Kama Mama Ongea na Mwanao tumekubaliana serikali ya Samia awamu yake ya 6 ni serikali aliyeinuka atasimama. Narudia hapo. Serikali ya Samia awamu ya 6, aliyeinuka atasimama, aliyelala ataamshwa, aliyetegemea atakula mlo mmoja atakula milo mitatu, aliyesinzia ataamka, aliyeshindwa kutembea kama Jacqueline atatembea kwa gharama zozote zile. Mungu amemwambia kaa chini Jacqueline, lakini Samia anamwambia Jacqueline tutaenda sambamba, japo hiki kidogo tugawane, uonekane nawe mmoja katika watu na usikate tamaa. Sisi wengine tupo, tumekuja hapa. Sio kila kitu kinachokuja hapo muone sijui waziri, muone katibu, muone nani. Mimi Steven na watu waliokaa hapa. Mimi Steven bro ni kama, yani ni kama lidunia fulani hivi nikizungumza unajua. Ni taasisi. Unapoongea kwa niaba ya taasisi lazima uwe tough. Diamond Platnumz bwana aliiona statement ya niliyoiandika kuhusu huyu. Diamond Platnumz akaniambia, mwenyekiti, ukiwa na huyo binti nipigie, na mimi na yangu naomba. Akanipa maelekezo na yatamka hapa mbele ya vyombo vya habari. Diamond akaniambia, bado huyu hajaamka huyu. Vijana wanalala kweli kweli. Maana wamekula daku saa 10. Wametegea bado robo saa tu daku ivunjike, wenyewe ndo wanapiga daku. Diamond akaniambia, Steve nipigie ukiwa na Jacqueline. Na bahati nzuri hapa nampigia. Akasema atagharamia video ya Jacqueline yote. Kalituma hivyo. Akasema Diamond Platnumz, na nukuu, akasema atampa nyimbo moja Jacqueline aimbe na Zuchu. Na akaniomba nimtumie nyimbo za Jacqueline aangalie jinsi gani anaweza akamsaidia zaidi. Na akaenda mbali zaidi, Diamond akasema Jacqueline anatakiwa apimwe apate baiskeli ya umeme. Akasema yeye kama Diamond ni nani asimchangie Jacqueline. Na akaniomba kwamba apite pale kwenye redio yake, atafanya interview na nyimbo zake zitakuwa zinapigwa kwenye redio yake. Ametoa ofa. Nilipoongea jana na Platnumz alisikitika sana. Na ameniambia ukifika nipigie jana. Nataka niongee na Watanzania. Kwa hiyo mimi nikaliona ni jambo lenye heri, nikaliona ni jambo zuri la Diamond kutoa support hii kwa Jacqueline, na akaomba nyimbo zake kwa sababu anasema yeye ana uwezo wa kutengeneza zile beat nzuri. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia kutengeneza nini? Beat nzuri. Unaona jinsi gani taasisi ya Mama Ongea na Wanao inavyopiga hodi kwa ajili ya watu na kwa niaba ya mama yetu kipenzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond sana kwa msaada ambao ameutoa kwa Jacqueline. Kitendo cha kumpa nyimbo moja na Zuchu na kitendo cha Diamond kama Diamond mwenyewe kukubali kushirikiana nasi ni jambo lenye heri sana. Na niombe kwa wasanii wengine, wapo akina Amo, wapo akina Mario, hata Gigi wapo, niwaombe sana, ni muda sasa wa kumbeba huyu. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, na yeye ameamua kushiriki moja kwa moja na Jacqueline hadi siku ya tukio.
Habari. Kutokana na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi walemavu wa kike katika fani hii ya uimbaji, Na kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti wake Steven Winston Nyerere, nimewaita leo kwenye mkutano huu ili niongee nanyi na muone namna ya kunisaidia katika kutangaza kazi zangu za sanaa. Naamini kwa kutumia kalamu zenu naweza kupata wadhamini, wafuasi na hata misaada mbalimbali kutoka kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, makampuni, serikali kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo zangu tarehe 23 mwezi wa 4 2023. Nielezee ukweli wangu kwenu. Ninapoiona picha ya mama na popote ninapomuona mama akiongea, maongezi yake yanazidi kunitia moyo ya kutokata tamaa katika maisha. Maana siku nilipozinduka na kujikuta nimelala kitandani hospitalini, mama yangu mzazi aliniambia maneno ya kunipa moyo kuwa Jacqueline, usihuzunike, ni mapenzi ya Mungu, ipo siku utasimama tena. Vivyo hivyo ninavyozidi kumwangalia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu kipenzi, leo hii nachukua nafasi hii kuomba msaada wake wa dhati ili niweze kusimama tena mimi Jacqueline. Naomba kupitia mkutano huu ujulishwe umma, mkiwemo nyie kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa nyimbo zangu utakaofanyika hivi karibuni katika ukumbi wa Suma JKT 361 Hall, Mwenge, Dar es Salaam. Katika hafla hiyo pia natarajia kuuza flashi, tisheti, kofia na kadhalika ikiwa kama kazi ya mikono yangu. Na pia tunaenda na kauli mbiu yangu ambao ni sijakata tamaa, nikiwezeshwa nitasimama tena. Asanteni sana.
Steve, unafahamu biashara ya mziki ina muda, wakati mwingine unakuwepo, wakati mwingine unakuwa haupo. Mahitaji ya kimsingi ya Jacqueline ni makubwa kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kuishi. Mtu anaishi na paralysis, wote mnafahamu mahitaji yake ni makubwa, kuanzia yeye binafsi na msaidizi wake na wale wote ambao wanaishi naye. Ana mahitaji mengi kuliko binadamu ambaye ni mzima, kwa maana kwamba msaada tu wa kumfanya aimbe, hicho ni kipaji cha Mungu. Kwa hiyo kununua kazi zake ni hatua moja, kuzisambaza ni kazi ya pili, lakini inawezekana albamu ikaenda ikafika mwisho na maisha bado yanamsubiri. Tufikirie na kitu kingine ambacho anaweza kufanya Jacqueline, kumwasisti na kazi ya muziki ambayo anaifanya kwa passion. Anaweza kuwa mfanyabiashara, lakini pia anaweza kumalizia masomo ambayo ni ndoto yake. Na ndio maana nimesema taasisi za kiserikali zinazohusika waone huyu hakumaliza kidato cha sita, kwa maelezo yake sijui kama alimaliza, lakini ulemavu haumzuii kumaliza. Waingereza wanasema disability is not inability. Anaweza kufika anapotamani kwenda. Tumeona watu wanasoma wengine elimu ile ya MEMKWA, lakini huyu anaweza kurudi darasani akafanya biashara, akaimba muziki na kila jambo lake likaendelea. Na Mwenyezi Mungu anayeishi atambariki na atabariki wale wote ambao wataguswa na hili. Ninawashukuruni sana.